Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Yeah, habari za jioni. Kama mnavyoona mboga inakaribia sokoni. Yeah. Inakaribia sokoni, wanaenda kufunga wiki ya tatu Jumatatu. Wanaanza wiki ya nne na wako vizuri, hatujapoteza kifaranga hata kimoja, tunamshukuru Mungu. Kwa sasa wanapata DCP na vitamini. Kwa sasa wanapata DCP na vitamini peke yake, kwa sababu kama ambavyo nimesema vyakula vyao havina madini ya calcium ya kutosha, na hivyo huwasababisha kupooza kabla hata hawajafikia sokoni. Kwa ili kukwepa na kuepuka hilo tatizo, hatuna budi kuwapa DCP mapema. Usishangae humu ndani kuna vifaranga pia 14 vya kienyeji, vile 11 ambavyo nilinunua na mama yao na niliongeza tena vitatu. Kwa hiyo wako 14 humu vifaranga, na wenyewe wanakula grower. Wanaendelea kula grower mpaka pale nitakapoona wamekuwa vizuri, then nitawapeleka kule. Kwa hiyo kila wanapopata dawa hawa broiler na wao wanapata chochote ambacho wanapata broiler na wao wanapata. Lengo ni kuwa boost. Unajua kuku wetu wa kienyeji wanakuwa taratibu sana. Kwa hiyo lengo ni kuwa boost waweze kwenda haraka. Niliwahi kusema kwa wale ambao mnafuga kuku wa kienyeji, wafugeni kisasa, kwa maana ya kwamba walisheni chakula cha kiwandani wakiwa na mwezi wa kwanza na wa pili, ili waweze kukua rapid, waweze kukua haraka. Unaona, waweze kukua fast fast. Wape chakula cha kiwandani mwezi wa kwanza ule wote, wanyweshe, walishe starter, lakini wape chanjo, usisahau kuwapa vitamini. Alafu mwezi wa pili wote ule wape grower. Wakifunga miezi miwili unaweza ukaanza kuwapa chakula cha kuwachanganyia. Kuku wako watakuwa haraka sana, tofauti na vile ambavyo tunajua kuku wetu wa kienyeji wanachelewa kukua, lakini wakipata hiki chakula kinawasukuma kukua haraka. Hata wewe mwenyewe utaenjoy ukiwaona. Sasa nafikiri unawaona hawa hapa wa kwangu, labda tu nikuonyeshe, si kama tutawaona. Unaona wale pale wanaenda vizuri, wanaenda vizuri. Sijui huko walikotoka walikuwa wametotolewa baada ya muda gani. Nafikiri kama walikuwa na wiki mbili hivi, walikuwa wale wadogo wadogo sana, lakini saa hizi wanaenda vizuri. Hapa mchana wanaruka, wanaenda nje, wanacheza nje, wakiona njaa wanarudi ndani kula, wanakunywa maji, wanarudi tena nje, wanacheza nje, wanaokota majani. Wamemaliza Chinese zangu huko nje zote alafu wanarudi tena ndani. So ndicho ambacho wanafanya wao, wanalala huku, ila huku wanakuja tu kula. Huku siwawekei chakula kwa sababu nimeona wanamwaga mwaga chakula alafu hawawezi kuokota chote. Kwa hiyo siwawekei chakula, wakikosa wanakuja kula huku. Kwa hiyo automatically sasa wanakula huku alafu wanarudi kucheza kule, kwa sababu kule kuna ground kubwa ya kucheza. Na asubuhi nafungua mlango mapema sana na uacha wazi kutwa nzima, basi wanatoka wanakwenda kucheza nje, wanazurura, wanarudi ndani kunywa maji, wanazurura, wanarudi ndani kula, wanazurura hivyo hivyo. Chinese zangu huko nje zimepata shida sana. Wanachimbua kweli kweli, lakini wanaendelea vizuri. So kama unafuga kuku wa kienyeji, jaribu kufanya hivyo alafu utakuja kunishukuru. Chanjo zote wapatie kama unavyopata wengine, kama unavyopata broiler, kama unavyopata saso. Alafu utakuja kuniambia. Sawa ndugu zanguni, maendeleo ni mazuri, muda si mrefu tutaingia sokoni na kesho kutwa tunapokea vifaranga vya broiler 200, Mungu akitujalia uzima. Kwa hiyo twende pamoja kwa wale wageni, twende pamoja, fuatilia mafunzo kuanzia mwanzo siku tunayowapokea mpaka siku tunawatoa, ili kwamba na wewe uweze kutoka na zero death, usipate vifo katika vifaranga wako. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Namba za simu ziko hapo juu, piga simu. Kuna maswali mengine kwenye comment hayajibiki, lazima upige simu tuongee, tuelekezane. Kwa hiyo piga simu tuongee. Na ukipiga simu nikifundisha kwenye simu, basi jiandae tu kunitumia shilingi 10,000, kwa sababu siwezi kukufundisha kwenye simu, nikufundisha kwenye mtandao. Kwenye mtandao wewe tafuta video, zipo nyingi sana za kukusaidia. Ukiona umeshindwa, basi piga simu. Ukipiga simu ujipange. Karibuni sana, love you so much.